Kuna wakati mwingine mtu anaongea na payuko na muangalia sasa huyu mtu. Tunafahamu hivi ni siku ya kwanza nilisema humu ndani, Nilisema kwamba takwimu zinaonyesha katika dunia hii tuna watu zaidi ya 80% ya wanadamu wengi duniani ambao wanakuwa mwili, lakini kichwani hamna kitu. Yaani wamegrow mwili, ni wakubwa kwa umbile, lakini kichwani hana chochote kuhusu habari ya maisha yake. Unanisikia? Sasa kuna watu wa namna hiyo. Kwa muda mwingine sasa, ili uwe salama, anapayuka anaongea, kwa sababu unajua mtu ambaye amekuwa matured, ambaye amekomaa, amekuwa kimwili na kiakili, hawezi kuongea vitu hivi. Kwa maana yake sasa wewe ili uwe salama kwamba huyu mtu akikua ataacha. Unavyosema hivyo, ndani yako inakutengenezea utulivu. Hauwezi kumjibu, hauwezi kusema. Na ndipo hilo andiko utakuwa na uhalali wa kutendea kazi linalosema kwamba afunuaye kinywa chake atapata uharibifu, bali afungaye kinywa chake atakuwa salama kwenye nafsi yake. Lakini hauwezi kuamua kufunga tu kama huna vitu ambao vinakumotivate, ambao vinakusaidia ufunge wa mdomo. Kwa sababu unaweza kusema tu Biblia inasema funga mdomo wako, atakayefunga kinywa chake ataiponya nafsi yake. Hauwezi kufunga kinywa chako pasipo kujua haya mambo ya msingi. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ujue hivyo hivyo hata kwenye huduma. Hujawahi kuona watumishi ambao wanasimama madhabahuni hapa? Sijafahamu hapa, lakini najua mahali pengine tutatembea unakutana vitu. Unakutana madhabahu anatumia kwa ajili ya kusema watu, kutukana watu. Anafanyia madhabahu kama eneo la kufanyia umbea, kwa ajili ya kufanyia mambo ya siasa. Anadharau wengine, anatukana wengine na kujiona yeye ni bora mtumishi kuliko wengine wote. Anadharau watumishi wengine. Ukiona hivyo, hata kama ni wewe unasemwa, mwambie utoto unapiga kelele, akikua ataacha. Unasema unamaanisha nini? Sikiliza, mtu anayemjua Mungu hawezi akaongea hizi nonsense. Hawezi akaongea hivi vitu vya ajabu vya utoto. Mtu anayemjua Mungu kwanza yuko smart. Mtu anayemjua Mungu anachunga katika uchaguzi wa maneno yake. Mtu anayemjua Mungu ana hofu kubwa ya kuongea, kwa sababu anajua kila nitakaloongea madhabahuni hapa nitalitolea hesabu siku ya mwisho. Hata kama nitaongea kwa hisia za kwangu, nitaongea kwa maslahi ya kwangu, lakini kuna siku nitasimama peke yangu mbele ya kiti cha enzi, nitatoa mahesabu ya nilichofanya. Haleluya. Kwa hiyo wengine mmekwazika bure kabisa, hamkustahili hata kukwazika, kwa sababu mlikutana watoto. Hivi nikuulize swali, hivi mtoto hapa akianza kujibu vibaya unaweza kukasirika? Ni mtoto, akikua hataacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ngapi? Ya ngapi? Ya tano. Zingatia aina ya mazingira aliyotoka. Zingatia aina ya mazingira aliyotoka. Unakutana na mtu ametokea Loliondo kwa babu. Ametokea wapi? Sijajua huku Tabora kijiji ambacho ni kijiji serious vijijini, si ni wapi? Uyakalilo. Eh? Kuihara. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mnisikilize, naomba mtazame wote. Hujawahi kukutana na mtu ambaye labda ndo ametoka kijijini huko, si ndio? Ameletwa hapa mjini Tabora. Alafu ndo hajawahi kushika hata smartphone. Siku hiyo kwa neema tu sijui amenunuliwa na nani. Nakwambia akiwa kwenye gari kupokea simu atapokelea huko amesimama. Alafu anajaribu kuparaza hivi ili ajue kwamba huyu jamaa ana smartphone. Kumbuka kuna watu ambao wana smartphone nzuri zaidi ya kwako, amenyamaza kimya. Sasa unajua inakuwa ni kero kwa wengine, si ndio? Usikereke, usimruhusu shetani achafue imani yako, kwa sababu ujue kwamba huyu mazingira anapiga kelele. Akiyazoea hata mwenyewe. Wengine hamuelewi kitu. Sijafahamu, nilikutana kituko mahali.